Huku sisi kama halmashauri milioni 10 tunayo kwenye akaunti imesimama mwezi mzima. Niambie hata kama ungekuwa ni wewe.
Na huu kwenye huu tunakwenda robo ya tatu ambayo ni mwezi wa 4 tunakwenda kukaa.
Kwenye kikao.
Na tayari nitakiwa tupate taarifa nini kimeendelea.
Niambie hata wewe kwa kufikiri kwako tu kwa kawaida kwamba ingesema leo hakuna hela, lakini kuna milioni 10 kwenye akaunti yenu na mwezi mzima. Tupe basi tumesema BOQ unapata kesho.
Nimewasiliana naye leo kwa sababu yani inakuwa unapata shida, yani kusafiri mpaka kule unaenda unakuta hamna. Kwa mfano mkuu wa shule nilimuagiza hakukuta hata mhandisi mkuu pale hakuwepo. Wale wadogo dogo wakasema sisi mpaka tupate maelekezo.
Wamesema anakupa lini BOQ?
Nimeongea naye leo, ameniambia kisha ikamilisha ananitumia kwa, nimwambia atanitumia hata kwa WhatsApp ili tuone tunanunua vitu gani ili tuendelee na kazi.
Kwa hiyo ina maana hata leo kumbe haijulikani inakuja lini.
Bado yani haija.
Kwa sababu ina maana hiyo bado hata kukamilika haijakamilika.
Nilimtuma Alhamisi iliyopita ndio alipata majibu kwamba
Sasa mimi naomba nimpigie mhandisi hapa hapa. Hebu nichukulie simu yangu hapa. Nafikiri nitakuwa na simu yake au.
Hello.
Habari ya leo ndugu yangu.
Safi sana majukumu.
Nzuri, mimi naitwa Tumaini Magesa, mbunge wa Busanda leo.
Wewe mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba za leo.
Bana, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa majukumu mheshimiwa.
Namshukuru Mungu. Tupo kwenye kituo cha afya cha Bukoli.
Kituo cha afya Bukoli.
Kuna jengo hapa la mtumishi.
Sawa.
Linaonekana tulilikagua mwezi wa 9, bado leo liko vile vile. Sasa tumeuliza hela, wanasema hela ishakuja milioni 10. Lakini wanasema shida ni uhandisi, hawajaleta BOQ.
Mnyongata.
Bukoli.
Bukoli. Sawa, nimelipata hilo mkuu. Hebu ngoja nilichukue kwa haraka kwa ajili ya utekelezaji.
Lakini ni kweli kwamba BOQ ndio mmeshindwa kutengeneza au shida ni nini?
Hapana, sijajua, sijalipata kwa sababu ofisini tuko wengi. Ndio maana nikakwambia ngoja nilichukue kwa haraka ili tujaribu kuliulizia.
Kwa sababu kama hela ya serikali inaweza kuletwa milioni 10 alafu inakaa mwezi mzima au miezi miwili inasubiri BOQ, mwisho wa siku si unajua kwamba budget inaingia hivi karibuni, hela itafia huko.
Ni kweli mheshimiwa.
Sasa mimi nikafikiri kwamba kama kuna mahali kuna shida tuijue mapema basi.
Ndio maana mimi ngoja nilifikishe ofisini tuangalie na kuwaje ili tuje tukimbie chapu kulifanyia kazi.
Nitumie namba basi ya mkuu wa idara.
Anakutumia sasa hivi mheshimiwa.
Moja ngumu sana.
Ndio.
Niko kituo cha afya Bukoli.
Bukoli ndio.
Kuna jengo hapa nililikagua mwezi wa 10. Leo nimekuja hapa nimeuliza, wananiambia pesa ipo lakini BOQ hakuna.
Bukoli bwana sijawahi kupata manani. Ni fedha za nini hizo?
Ni fedha wanataka kumalizia jengo la mtumishi hapa
Nyumba ya mtumishi Bukoli.
ambayo imeletewa milioni 10. Sasa wanasema huu ni mwezi umeshaisha, waliomba BOQ kwenu. Baadaye tumemuuliza Masudi akasema mimi mbona taarifa sina. Mtendaji anasema mimi nimewaandikia kwa barua lakini hawajaniletea majibu. Sasa nikaona tukuulize wewe moja kwa moja ili tupate majibu, inaweza kumbe hata wewe huna habari. Sasa hii barua alimwandikia nani?
Hata mimi ndio naipata hiyo, maana mimi huwa naorodhesha vitu vyote nikifanya ziara ukanda mmoja huo nanyanyuka na ile shahidi yangu yote ya listi ya maeneo yale naondoka nayo na activity ambazo nataka kufanyiwa.
Kwa basi huyu atakuwa alimpa mtu wrong, yani ina maana
Sasa hiyo maana mtu ambako nafahamu ambako kuna nani ni mtu wa Busanda. Busanda ndio kuna issue ya nani. Lakini huenda kama ni nani hiyo hiyo Busanda, ndio Busanda.
Sasa hizo hela wakati tunapitisha zilikuwa za wakati huu
na waliandika barua
kwa
Yaani milioni 10 ya nini?
hapa, iko hapa barua ya wote warudie BQ.
Kwa hiyo wamepewa milioni 10 kamati ya ndani. Alafu ni issue ya ukamilishaji.
Ukamilishaji.
pauaji
Hizo hela za ukamilishaji kupaua.
Wanataka kupaua tu.
kupaua
Ambao mimi nikamwambia kama ni BOQ mhandisi anachotengeneza anakuta zile activities ni zile zile, na maana anaenda kwenye price changing.
na change price tu.
Zinaingiliana, ni nani unaangalia tu hizi hela hizi zinatosha.
Ni price changing tu ambayo angeenda kwenye Excel angefanya mara moja tu.
Unatumbukiza mle milioni 10. Unatumbukiza milioni 10 ile kwenye zile activity, unaona inaishia wapi, unashauri kwamba ndio hapo inakomea, utakomea eneo fulani basi.
Sasa ndio nashangaa, ndio namwambia hapa ndugu yangu kwamba hiyo barua aliandika alimpa nani?
Hiyo barua haijafika. Hata kwenye nani jana nimetoa Jumapili niko ofisini nimetoa mafaili yote pale sijakutana na nani hiyo.
Majibu haya.
Anasema kuna majibu si alikujibu. Naye hapa huyu mtendaji wa kata.
Kuna barua kufika ofisini ya ujenzi kuchukua BOQ.
Nimpe simu.
Ameandikiwa afike ofisini kuchukua BOQ. Sasa sijajua aliandikiwa na nani. Aliandikiwa na nani?
Mkurugenzi hiyo.
Yaani kuna shida iliyopo
Ni mkurugenzi.
kuna nani, yani wanapowapa fedha wanashindwa kuwajulisha kwamba waanzeje. Yaani kitu nilichokikuta kwenye hii halmashauri ndio hii, yani wawapi majibu. Yaani ukiangalia sasa hivi wengi yani wamekuja kushtuliwa na mabarua, si nani alitoa zile barua.
Nakwambia yumo kwenye zile vurugu za mkurugenzi.
Yaani mtu wakati anatoa barua alitakiwa tupate sisi ofisini ili tujiandae.
Kumbe alikuwa anatoa barua hata nyie hajawahusisha.
Yaani kuna mtu inaonekana aliwapa, maana hiyo barua juzi wiki iliyopita hiyo ndio kulikuwa na majibu hayo. Wanakuja na barua sasa, nauliza hiyo aliyoandikia barua. Kwa nini hakutuhusisha ili watakapokuja watu wake aliyowapa barua ili tuwakute huo mzigo nao, wengine wanatoka vijiji vya mbali huko,
Hayo hayo.
Mimi nayajua, ndio maana nikwambia mheshimiwa, ni zile vurugu za mkurugenzi.
alafu unamleta, alafu anakuta kitu hakuna, anarudi hana majibu, tunakuwa tunawapa usumbufu.
Huyu kaja juzi, kaja na utaratibu wake.
Kwa hiyo mtu wa ofisini kwetu huko ndiye alitakiwa tujulishe, jamani, mimi nawaita hao watu niwapa hela, lakini ninawapa barua.
Huku kwa mkurugenzi wanapewa utaratibu mwingine.
Sasa muandalie watakapokuja wakikuta hivyo vitu hakuna.
Tatizo la watendaji wetu, ukiwaambia nipe nakala, yaani wewe ukinipa nakala mimi nimemaliza.
Kwa hiyo kuna mtiririko huu, yaani wengi sana ni basi wewe chukua ofisini hapa tuna nani, mbona hiyo kitu sikifahamu?
Popote unawakaba. Sasa hapo wanaruka, wamemruka kwamba alipeleka kwa mkurugenzi, sio kwetu.
Mbona hata juzi niliwaambia watu wa mipango niandalie ile nani miradi yote waliopelekewa
Umeona hiyo habari?
Eh, naye amesema ni kwa mkurugenzi.
fedha ili nikae niainishe kabisa ili tuanze kuitafuta iko maeneo gani, tumalizane nayo kabisa.
Naye anasema.
Ya, basi ngoja tumwambie huyu mtu ikiwezekana kesho apate muda sasa aweze kuwasiliana na ile nyumba ya mtumishi hapa Bukoli kituo cha afya.
Ni nyumba umesema ni nyumba ya mtumishi 2 in 1 au
Ni 2 in 1 ya.
sawa?
Yeah.
Kesho nikiwezekana nikitembelee.
Hebu tembelea hapa basi uje huyu bwana muongee naye ili kazi hii itekelezwe. Maana hela serikali inakaa tu idle wakisema BOQ BOQ. Na BOQ maana yake wanawachafua nyie.
Na wengi naona wanaongelea nani, wamepelekewa hela muda mrefu hapo, wamekaa nazo muda mrefu hapo, hata hiyo hapa hizo hela kwa hapa maelekezo ni cha kufanya.
Kwa hiyo wapelekea hela tu.
Ndio shida hiyo, yani wengi wanaongelea sasa hivi BOQ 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 BOQ, unauliza ni vipi? Ah, tulipewa barua tuje tuchukue. Sasa unajiuliza hela zilienda lini huko? Wewe wauliza hata hela zimepelekwa lini na kwa nini waombe nani hiyo barua na imepelekwa lini? Na kwa nini wakae muda mrefu?
Ah.
Yule mwingine hata jana nikamuuliza akaniambia, mimi niliona hela hata sikujua ni za nini. Nikamwambia unaona sasa shida inayokuja.
Kwa hiyo hiyo ni accounts department yao sasa.
Hiyo ni nani, yani mtu anayefacilitate miradi hiyo nafikiri ni mipango.
Ni watu wa mipango.
Yule si ndiye anayegawa kwamba mgao huu hii iende huku na ndiye anatengeneza bajeti. Kwa hiyo anapowajulisha, anapowaingizia hela kwenye akaunti ipeleka kwa watu wa fedha, ndiye anatakiwa wajulishe na ile mtu anayempelekea na kuletea fedha kiasi hiki hapa kwa ajili ya 1 2 3 4 na nini unatakiwa ufanye, kama ni unaona wataalamu wa ujenzi, watu wa manunuzi, ili kukupa taratibu za namna gani unatumia hizo fedha. Basi.
Sawa kabisa.
Sasa hapa watoe hizo barua inaonekana. Sababu hata juzi nimejana nimeongea na mtendaji mmoja ananiambia nimeona hela lakini sasa sijui ni za nini. Wewe kupewa barua. Ndio nimepewa barua hapa juzi eti nije kwako ni nani? Nikamwambia sasa ukamilishaji lazima uje utembelee eneo la nani ili tuone, maana unaweza kutengeneza bili kupaua, kumbe wewe ulishapaua.
Lakini yeye anathibitisha kabisa kama inaonekana yaani utendaji wetu una kasoro kwa sababu hawa wameletewa hela hawajaandikiwa barua kwamba hiyo hela ni ya nini, inatakiwa kuanza kufanya, wanafanyaje utaratibu. Aliyewaandikia barua ya kukiri kwamba sasa BOQ na nini naye ni mwingine, sio idara yenyewe. Sasa anayeandika ile barua ni nani? Anasema watu wengi wanakuja na barua hizi, tunashangaa nani anayeziandika hizi. Sasa sio nani wanaandikiwa na nani?
Haya.
Mkurugenzi.